Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kwa siku ya leo ndugu yangu, nakuya mada ya kusema maandalio ya wokovu kwa njia ya vielelezo au mezali ya manabii. Maandalio ya wokovu au kwa njia ya vielelezo au mezali ya manabii. Maandalio ya wokovu kwa njia ya vielelezo au mezali ya manabii. Mbele ya yote tuseme tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, ule mahali pa kuinuka. Baba, tunakuja mbele yako mfalme wangu, tunasema asante kwa kutupatia siku ingine kama siku ya leo Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa maana sio wote uliopatia muda tunaokuwa nao kwa siku ya leo. Baba, tazama naenda kusema neno lako Yesu Kristo. Baba, ninakuita na kusema uwe pamoja nasi na uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji. Yesu, atakaosikia neno hii mfalme wangu, uwapatie mabadiliko katika hali yao mfalme wangu. Kwa maana shetani amefunga mioyo ya watu. Yesu, uende ufungule mioyo yote iliyofungwa ya watu mfalme wangu. Uende ufungue ili wapate kusikiliza neno lako na waitie katika tendo. Baba, tunasema asante mfalme wangu. Baba, unitumikishe na mimi kama kuwa chombo chako. Mimi ni spika tu mfalme wangu. Maneno ni yako na watu ni wako. Baba, uende wafungue kila mmoja baada ya mwingine mfalme wangu. Wote watakaposikia neno hii uwe pamoja nao mfalme wangu. Asante katika jina Yesu Kristo. Na matumaini kwamba umeshatenda na umeshatimiza Yesu Kristo. Baba, asante katika jina Yesu Kristo Nazareti. Amen. Tunakuya na mada ya kusema maandalio ya wokovu kwa njia ya vielelezo au mezali ya manabii. Mungu alitumia mifano mingi hata watu na matukio kaza kwa kaza ya Agano ya Kale yaliweza kuwa mezali au vielelezo. Kuna mezali ingine ya unabii kwa wakati ule, nazo zipo zaidi kwa maandalio ya wokovu kwa mifano. Kuna watu waliokuwa vielelezo, waliotimilisha mambo mazuri, walitimilisha mambo maalum kama vile Adamu. Adamu ni mfano wa Adamu wa mwisho. Ule Adamu wa kwanza aliyezala wa Kaini ni mfano wa Adamu wa mwisho, ndiye Kristu. Ule Adamu wa kwanza aliyezala wa Kaini, aliyezala ule nkambo yetu ule, ni mfano wa Adamu wa mwisho, ndiye Kristu. Mungu alitumikisha vielelezo vingi sana kwa njia ya wokovu. Alitumikisha vielelezo vingi, vingi sana kwa njia nini? Kwa njia ya wokovu. Huyu Adamu alikuwa ni mfano wa nini? Ni mfano wa Yesu Kristu. Adamu njoo wa kwanza, lakini Adamu wa mwisho alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Twende tusome Wakorinto wa kwanza 15:45, sisi wanasema. Adamu wa kwanza 15:45 wanasema hivi ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu alikuwa nafsi ya uhai, Adamu wa mwisho alikuwa roho yenye kupatiza uhai. Seke ukiangalia huyu Adamu wa kwanza alikuwa ni yeye peke binafsi, ye mwenyewe. Hakuwa na uwezo ya kumpatia mtu mwingine uhai, hapana. Alikuwa na uhai wake ule ule aliyoumbwa nao na njoo ule ule. Lakini Adamu wa mwisho njoo ilikuwa ni roho. Na njoo alikuwa na uhai, eko na uwezo na uhai wa kumpatia mtu mwingine. Unapomwamini ya kusema Bwana Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wangu, anakupatia uzima wa milele, anakupatia uhai. Yeye eko na uhai wa kumpatia mtu mwingine. Lakini Adamu wa kwanza eko na uhai wake yeye peke binafsi. Ana uhai ya kumpatia mtu mwingine. Kumbe ndugu yangu, kama vile tulivyofanana na Adamu wa kwanza kwa kila kitu na kwa kutenda dhambi, tulimfanana Adamu wa kwanza, kumbe tumfanane na Adamu wa mwisho, roho. Unapoamini unatembea katika roho. Unapotembea katika Kristo, kumbe tufuate katika Kristo, mfuate Kristo. Kwa sababu tulitembea katika Adamu, tubake tulitembea, tulifuata sharti ya Adamu, tulimfuata Adamu kwa kila kitu, kumwili, kumacho, kukila kitu tu.
Macho mbili, pua, nini, kila kitu tulimfanya Adamu. Na yeye akatembea katika zambi, akatenda zambi, na si paka vile tunaweza kutenda zambi sasa. Tukamfuata nani? Tukamfanana Adamu. Kumbe jinsi unavyookoka ndugu yangu, unasema mimi nishaokoka, nakiri kuwa Bwana ni Mwokozi wangu, na tumfanane na Adamu, na tumfanane na Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho ni roho, tutembee katika roho. Tutoke katika mwili tuingie katika roho ndugu yangu. Kwa maana tunapotembea katika roho na tunapata uzima wa milele, lakini tunapotembea katika mwili tunapata mauti. Tunapoteza mwili na roho ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, tutembee katika roho. Tutembee katika roho ndugu yangu, tuue mwili. Tuue kila kitu kia mwili ndugu yangu, kwa sababu tunapoua matendo ya mwili tutatembea katika matendo ya roho. Kwa sababu matendo ya mwili sote tunaijua. Ukisoma Galatia 5:19 kuanzia 19 mpaka 21 itakwambia matendo ya mwili. Na ukipenda kutembea katika roho, soma Wagalatia ule ule, Galatia 5 kuanzia 22 kushuka mpaka chini, utaipata matendo ya nini? Matendo ya roho. Kumbe tutembee katika roho ndugu yangu, tutoke katika hali ya mwili ya Adamu. Adamu ilikuwa ni mfano tu wa Yesu Kristo atakayekuja baadaye. Na Yesu Kristo ameshakuja. Kumbe ndugu yangu, tutembee katika roho, tutembee katika Yesu Kristo, kwa sababu Adamu alitenda dhambi, na unapotenda dhambi hautaona ufalme wa mbingu kamwe, na unapotenda dhambi hautaona mbingu, hapana, kwa sababu wanapoingia mbinguni ni watakatifu. Kwa sababu kwa watu wengine wanasema pa duniani hapana watakatifu. Kama hakuna watakatifu mbinguni, kumbe hakuna mtu. Kumbe ndugu yangu, tutembee katika roho, tutoke katika mwili. Tutoke katika mwili, tutembee katika roho ndugu yangu. Tunapotembea katika roho ndugu yangu, na tunapata uzima wa milele, kwa sababu Yesu eko na nini? Eko na uhai wa kutupaishia. Lakini tukitembea katika mwili tunapoteza vyote ndugu yangu, tunapoteza mwili na roho, kwa sababu Adamu hakukuwa na mwili, hakukuwa na roho ya kupatiza mtu mwingine uhai. Hakuwa nao, alikuwa na ile mwili wake yenyewe iko na ile roho yake iko nayo, na ndio ilikuwa yake ile ile ndugu yangu. Kumbe tutoke katika mwili tutembee katika roho. Adamu ilikuwa ni mfano tu ndugu yangu, ilikuwa ni mfano wa nani? Ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo wa mwisho. Adamu alikuwa ni mfano wa kwanza, lakini Adamu wa mwisho alikuwa ni roho wa kupatiza mtu mwingine uhai ndugu yangu. Tuangalie mfano mwingine, sio anatuambia. Ukiangalia mfano mwingine ilikuwa ni Isaka. Isaka alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, kwa sababu Isaka alikuwa ni mwana wa Ibrahimu peke yake tu. Alikuwa ni mwana wa Ibrahimu peke yake, na njoo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu peke yake ndugu yangu. Kwa sababu Yesu Kristo, Mungu aliandaa vielelezo vingi sana kupitia nani? Kupitia watu. Kupitia watu. Isaka alikuwa ni mwana wa pekee wa Abrahamu, na Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa nani? Wa Mungu. Na kama vile Isaka alikuwa na heshima kwa baba yake, na huyu neno Yesu eko na heshima kwa Mungu. Ukienda mwenyewe kwa Mungu utafukuzwa ndugu yangu, mpaka upitie kwa Yesu. Yesu ndio njia. Ukienda kwa Mungu peke yako hautapita, hautapita. Ni kama vile mtu eko naenda sasa vile kwa president, hautaenda kwa president peke yako kabla ya kuonesha njia, na kuna mtu atakusindikiza. Kutakuwa mtu atakupeleka, anakupeleka mpaka anakufikisha kwa president. Na njoo Yesu Kristo gisi alivyo. Hautaenda mbinguni kumwona Mungu kabla ya kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Na njia ya Yesu Kristo ni matendo yenye itakupelekesha, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa duniani, alishinda kila kitu. Hakufanya dhambi Yesu Kristo, alishinda kila kitu. Dhambi yote yenye uko unaiona chini ya jua, Yesu alishinda. Yesu alishinda kila dhambi yenye uko unaisikia hapa dunia, kila kitu unakiona, kila kitu unakitenda, lakini Yesu alishinda. Unaposhinda na njoo njia na njia, kwa sababu Yesu alikuwa ni njia kabisa, njia ya kukupeleka mbinguni. Kumbe tuangalie Mwanzo 22 sio natuambia. Mwanzo Mwanzo 22:2 tusisi wanatuambia, sababu Isaka alikuwa ni njia ya Yesu Kristo. Mwanzo 22:2 wanatuambia kusema, akasema twaa sasa mwana wako, twaa sasa mwana wako, mwana wako wa pekee ambaye unampenda, hata Isaka, uende zako hata nchi ya Moria, umtoe pale kwa sadaka ya kuteketezwa juu ya mmoja wa mlima ambao nitakwambia. Ule mlima ilikuwa ni mlima wa Golgotha. Hakumwambia sema ni mlima gani, lakini ilikuwa ni mlima wa Golgotha. Akamwambia mtwae mwana wako wa pekee, unasikia, uende naye katika mlima wa Moria, uende naye katika mlima nitakwambia, kuinchi ya Moria. Lakini hakumtajia mlima. Na Yesu Kristo alifika mpaka kumlima, mlima gani? Mlima wa Golgotha, na ndio penye alitundikiwa kwa ajili yako wewe na mimi tupate wokovu. Ndugu yangu, tutembee katika wokovu. Ndugu yangu, tutafute wokovu kwa bidii, tutoke katika sheria, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanatumikisha sheria sana. Walikuwa wanatairi watu, kwa sababu wakimtairi mtu ndio wanamwambia ndio anakuwa msafi. Wakimtairi mtu na ndio anaenda mbinguni. Kumbe ilikuwa ni uongo mtupu, kujilongofya, kwa sababu kutairi mtu haiendani hata na nini na wokovu. Ndugu yangu, kutairi mtu inaendana wapi na wapi na wokovu? Haiendani. Kilichokuwa pale ni matendo yako ikuwe safi. Utairiwe, usipotairiwa ni matendo yako ikuwe safi. Sasa baba alikuwa anatumikisha ya kusema ukitairiwa tu wewe unafanya nini? Unakuwa safi. Na walikuwa wanatoa sadaka mang'ombe tatu tatu, ndio wanatoa kwa zambi. Banakwambia kusema unapotoa hiyo ng'ombe tatu, zambi yako inafanya nini? Inasamehewa. Sasa damu ya nyama haikuwa natosha zambi, ndugu yangu, isipokuwa kujitambua, kukiri na kutubu zambi zako wewe mwenyewe, na njoo unasafishwa. Sio sema damu ya mtu, sio sema damu ya nyama ifanye nini, pardon, damu ya nyama itoshe nini? Itoshe zambi. Haitawezekana isipokuwa usipokiri we mwenyewe. Hata wakutolee manyama na manyama, wazungurushe nyama na nyama, ndugu yangu, lakini kama uyakiri mwenyewe ni bure. Ile ilikuwa ni sheria ya zamani, kumbe ilikuwa ni usafi wewe mwenyewe katika roho yako, utengeneze wewe na Mungu. Walikuwa wanajilongofa. Kumbe tutokeni katika sheria, ndugu yangu, tutembee katika Kristo. Kristo alishakuya, tutembee katika Kristo, tutoke katika sheria, ndugu yangu, kwa sababu walikuwa wanaikalia sana kutairiwa. Mwenye kutairiwa ni mchafu, hawezi ingia katika hekalu. Na mwanamke alikuwa kusiku yake, alikuwa katika nani, akiona damu yake mwanamke hawezi ingia kwa sababu ni mchafu. Ukiangalia watu wa leo ndio wanasimamia pale pale. Ndugu yangu, tutokeni katika sheria. Yesu alishashuka. Watu wa leo wanasimamia paka pale, wanakuambia mwanamke hastahili kupanda kwa madhabahu, mwanamke hastahili kuhubiri kwa sababu ni mchafu. Sikani kufasiri, ndugu yangu, mwanamke alikuwa wa kwanza kutenda dhambi. Shetani alimdanganya nani? Mwanamke. Ulijua ni kwa nini alimdanganya? Shetani alijua ya kusema huyu mwanamke atakuya azae mtoto, atakia azae mtu mwenye atakaye nifinyange kichwa, mtu mwenye atakuya niponde, acha nimwaie huyu mwanamke nitende dhambi kwake. Sasa shetani alidanganyika. Alijua ya kusema kwamba kipindi atatenda dhambi kwa huyu mwanamke, mwanamke hawezi zala tena mtoto akuye kumponda kichwa. Kumbe alidanganyika, mnasikia? Lakini watu walio wanasimamia kusema mwanamke hawezi simama kwa madhabahu, mwanamke hawezi hubiri. Mwanamke anaweza kuhubiri. Mwanamke atasimama kwa madhabahu kama anajitakasa na sio ile bale banamke wenye kuwa sawa na kahaba. Unaona mwanamke anajipenda, anafanya chochote, nywele kusukwa kahaba na yeye anasukwa. Mapambo ya kujipamba kahaba na yeye anajipamba, kisha simama madhabahu. Sio mwanamke kama ule. Lakini mwanamke anayejitambua, mwanamke anayeitwa na Mungu na Mungu anamkubali, atasimama kwa madhabahu. Mwanamke alikuwa wa kwanza kutenda dhambi na mwanamke alikuwa wa kwanza kuokolewa. Kwa sababu Yesu kipindi alizaliwa ni kwa mwanamke.
Na mwanamke njo alizala Yesu, na njo pale alipata kuokolewa kwa sababu kipindi anamzala Yesu, na njo Yesu alikuwa kumfinyanga shetani kichwa. Shetani alizania kama hawezi zaliwa. Akasema acha nitende dhambi, kwa sababu alizania gisi aliasi kwa Mungu, gisi yeye alifanya dhambi na Mungu akaasi na Mungu akamtupa, akazaliana na mwanamke naye atatupwa. Kumbe ndugu yangu, tutoke katika sheria. Mwanamke anastahili kusimama kwa madhabahu, mwanamke anastahili kuhubiri ndugu yangu. Mwanamke ni mchafu, alisimama kwa madhabahu, alikuwa kwa siku yake. Ni kujiangalia unatembea je na Mungu wako. Sio asema mwanamke kusiweka simama kwa madhabahu. Hiyo ni mashetani, Mungu anatumikisha mashetani. Kwa mwanamke akisimama kwa madhabahu atapunguza nguvu ya Mungu. We, Mungu anapunguza na nguvu ya binadamu kweli? Mungu, huyu Mungu tunamjua. Isipokuwa Mungu hii miungu hii, kama unaenda kuchukua vitu vyako kuzimu, hapo ni sawa. Hapana asema huyu Mungu tunamjua, hawezi punguziwa na nguvu kwa binadamu ampunguze Mungu. Binadamu hawezi kupunguza nguvu ya Mungu, hapana ndugu yangu. Tutokeni katika sheria. Tutokeni katika sheria ndugu yangu. Yesu alishashuka. Hao wote ilikuwa ni maandalio tu. Tushaanze kufuata ile masheria ya zamani. Ilikuwa ni maandalio, na kama balionekana kama walitimiliza, kama walitimiza mzuri, Yesu angemtuma Yesu, Mungu angemtuma Yesu. Ni kwa sababu alionekana sasa vile sheria yao ilikuwa haieneani, kwa sababu kipindi wanatia jino kwa jino, mecho kwa mecho, nini kwa make, ilikuwa ni dhambi juu ya dhambi nyingine. Kwa sababu Yesu anasema sikia kupunguza, lakini nakia kukamilisha Torati, unasikia? Sasa ilionekana ile kuua ni dhambi, watu wakataza usiue, magomvi, usiibe, usizini. Sababu ilikuwa mtu akizini wanaua, wanaingia mzambi deja wanamwanga damu, banaingia mzambi deja wanamwanga damu. Mtu akiiba anapigwa, mtu akifuatwa, usiibe, usiue, usizini. Unasikia? Lakini bo ilikuwa jicho kwa jicho, ilikuwa ni zambi juu ya zambi ingine. Kumbe ndugu yangu, tokeni katika sheria, tumfuate Yesu Kristo. Kwa sababu ukiangalia katika Isaka munatoka nani? Munatoka Israeli. Israeli alizaliwa katika Isaka. Na katika Kristo munatoka wa Kristo. Kumbe ilikuwa ni mfano, ilikuwa tu ni maandalio ndugu yangu. Ilikuwa ni maandalio ya Yesu Kristo kukuja duniani. Sasa kipindi Yesu Kristo anashuka ndugu yangu, tumfuate Yesu Kristo. Yesu Kristo alishinda kila kitu. Tutembee katika nyao ya Kristo. Wewe unajiita kuwa Mkristo na unapenda kwenda mbinguni, tembea katika nyao ya Yesu Kristo. Toka katika sheria. Toka katika kusimama sheria ya zamani ya kusema oh, njoo vile mwanamke ni mchafu, astahili kusimama kwa madhabahu, mwanamke ni mchafu, ikiwa siku yake atapunguza siku nani nguvu ya Mungu. Toka katika sheria. Yesu alishashuka. Yesu alishashuka. Yesu alishashuka. Na ukiangalia ingekuwa sema wachaguliwa ni wanaume tu, ingekuwa ni shida, kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume 2:17 mpaka 19 inakwambia Mungu atafanya nini? Atatuma roho yake kwa kila mtu, mabinti, wanaume, mabinti ni wanaume, wanawake, ni wanaume, si ni wanawake, ni wabinti, ni wanamke. Kumbe ndugu yangu, ukifuata ndugu yangu, ukiitikwa tu na Mungu, Mungu akikubali, ujue deja unakuwa wake wa kutangaza neno lake. Ndugu yangu, tangaza neno lake kwa ukweli, usifiche wala usiangalie sura ya mtu, usimwogope mtu, ogopa Mungu. Usiangalie sura ya mtu asema mtu atafanya hivi, hapana. Kwa sababu unapotembelea kuogopa mtu ya kusema njoo utashindwa neno la Mungu ndugu yangu. Lakini kama Mungu alikuita, Mungu anakuita, tembea katika neno lake ya ukweli na utangaze neno lake ya ukweli. Banamuke beko tofauti. Kuko mwanamke mwenye anajipamba au taitika. Mapambo ya kujipamba kahaba naye anajipamba. Mapambo ya kuvala nguo ya kuvala kahaba mini jipe na Mkristo anavala. Utofauti uko wapi? Utofauti wa kutofautisha kusema huyu ni kahaba na huyu ni mtu au huyu ni bibi kuolewa au huyu ni kahaba iko wapi? Hakuna utofauti ndugu yangu. Hakuna utofauti. Wote wanakuwa ni wamoya tu.
Tofauti hakuna. Na njoo mwanamke wa village simama kwa madhabahu, atahubiri nini? Atahubiri ache mapambo? Atahubiri ache kuvala kimini? Atahubiri ache kuvala pantalo? Yeye mwenyewe anavivala. Atahubiri kitu gani? Kumbe tutokeni katika sheria ndugu yangu, tutokeni katika sheria. Tumfuate Yesu Kristu, tumfuate Yesu, tutembee katika nyao ya Yesu kila kitu ndugu yangu. Yesu alishinda na sisi tutashinda, tunaweza kushinda na utashinda, kwa sababu watakatifu wepo na wataendelea kuwapo katika dunia hii, weko hapo. Unasikia? Katika Isaka mlitoka Israeli na katika Yesu Kristo mnatoka wa Kristo. Kumbe ndugu yangu, tutembee katika Kristo, tutembee katika Ukristo. Unapojiita Mkristo kwenda mbinguni, tembea katika nyao ya Yesu, fuata Yesu. Tusifuate sheria, tutoke katika sheria ndugu yangu. Twende tuangalie mfano wa tatu. Mfano wa tatu ni mfano wa Melkisedeki. Melkisedeki ni mfano wa nani? Melkisedeki ni mfano wa Yesu Kristo, ni kuhani. Ni kuhani. Alikuwa kuhani mkubwa. Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salema. Kumbe ndugu yangu, ilikuwa ni mfano tu. Hapa tunatafuta ni kusawanisha hapo mbele mzuri, tujiangalie na tujiangalie kama tuko katika Kristo ama tuko katika sheria. Ukikalia katika sheria ndugu yangu, hautaona ufalme wa mbingu, kwa sababu utatenda dhambi ya kusema mbona Abrahamu alitendaka dhambi. Na njoo tuombe tufuate imani ya baba yetu Abrahamu. Mbona alisemaka dhambi mkwenda Misri, alisemaka dhambi? Mbona Adamu alitendaka tu dhambi lakini akaishi miaka mingi? Unasikia? Mbona Musa alikuwa na kasirani? Ukifuata ile ndugu yangu utaumia, kwa sababu kipindi Mungu aliona abakamilishi, malgré alitembea na Mungu, malgré alifanya hivi, lakini ndio pale alimtuma Yesu Kristo. Angeliona sasa wanakamilisha, Yesu angekuya? Hapana. Kwa sababu hawakukamilisha, ndio maana Yesu Kristo alishuka. Na ndio maana Yesu Kristo alifanya nini? Alishuka ndugu yangu. Kumbe tutembee katika Kristo. Tutembee katika nani? Katika Kristo ndugu yangu. Tuache sheria, tuache sheria. Twende tuangalie Waebrania 5:6. Waebrania 5:6 wanatuambia kusema kama anavyosema pahali pengine vile vile, wewe ni kuhani la milele kwa mfano kama Melkisedeki alivyokuwa. Wewe ni mfalme wa milele kama vile Melkisedeki alivyokuwa. Kumbe Yesu Kristo ni mfalme wa milele hata milele. Melkisedeki ilikuwa ni mfano tu wa Yesu Kristo wa kuhani. Sasa Yesu Mungu aliandaa watu wengi sana kupitia njia ya Yesu Kristo atakavyokuya. Melkisedeki ilikuwa ni njia ya nani? Ilikuwa ni njia kupitia Yesu tu. Aliwaandaa wale wote kwa sababu ni njia ya Yesu Kristo kuja duniani ndugu yangu. Ni njia ya Yesu Kristo kuya wapi? Kuya duniani. Kumbe tutoke katika sheria. Tutokeni katika sheria ndugu yangu. Tuwe tuangalie mfano mwingine, mfano wa Daudi. Ni mfano wa Daudi. Kwa sababu ukiangalia Daudi alikuwa kama, maana tuseme mfano wa Daudi kwa sababu Daudi alipiga Goliath. Daudi alipiga Goliath, majeshi yote ya Daudi ilikimbia kipindi Goliath anapigwa. Wakakimbia wakasema kwenye mtoto anampiga, sisi wa chini yake tutatusambaratisha. Na ukifuata Yesu Kristo, kipindi anashuka duniani alipiga shetani na majeshi na mademote ikakimbia. Na mademote kafani ikakimbia. Kumbe ndugu yangu, Daudi ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Sasa tusifuate mfano kusema mbona Daudi alifanya uzini, alizini, mbona Daudi alifanya hivi na alipiga Goliath. Hapana, hakujua kisi Daudi alifanya nini. Ashajitubia lwake. Ulijua. Labda wewe utafanya uzinzi leo unafika kujikufia lako unashinda kutubu. Unaenda kujihanamu kwa sababu ulifuata sheria. Yesu alizini, Yesu hakuzini. Kuna wengine wanasema tucheze, turuke, tufanye je? Mbona Daudi Usifate sheria ndugu yangu, haujui kenye Daudi alichezea. Haujui kenye Daudi alichezea. Kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanavaa ni makanju.
Hawakuwa wanavala vikwembe, hawakuwa wanavala kitu gani? Hapana. Ukisoma Biblia wanakuambia kipindi Daudi anacheza, nguo ya Daudi ikaanguka. Hakukata, hakuchana, wanasema nguo ya Daudi ikaanguka. Haujui kama ni kile kitambala alikuwa anavala juu kinaanguka. Sio kanju, kanju itaanguka je? Alivula, akuvula, alipasula, akupasula. Lakini watu wanasimamia, mbona Daudi alicheza? Mbona Daudi alifanya hivi? Tusisimamie katika sheria ndugu yangu. Wale watu ilikuwa ni maandalio tu. Ilikuwa ni maandalio tu kwa sababu Yesu Kristo hakuzini. Yesu Kristo alitembea katika sheria. Na ndio maana alichukiwa. Akutembea katika sheria. Yesu hakuzini. Anatembea katika Ukristo wake, pardon. Anatembea katika Ukristo wake. Na ukisoma Biblia inakwambia nyuma ilimchukia. Inamwambia sema tukuchukie kwa sababu anasema maneno yako, tunakuchukia kwa sababu unajiita uko mwana wa Mungu. Lakini watu walikosa vya kusema kabisa. Unapojiita mtu wa Mungu, deja unakuwa adui ya watu. Sasa nijiite nani? Niko mtoto wa Mungu, nitajiita niko mtoto wa Mungu. Lakini Yesu alisema ya kusema tunakukamatia, tunakuchukia kwa sababu ya nini? Kwa sababu unajiita uko mtoto wa nani? Uko mtoto wa Mungu. Kwa sababu unajiita uko mtoto wa Mungu. Sasa angejiita nani? Angejiita nani? Ajiita kama mtoto wa shetani? Anajiita ni kwa sababu niko mtoto wa Mungu na nyuma tunakuchukilia. Sasa shetani alipenda apandikize mbegu sana kwa watu walio wafuata. Mike alikuwa anabambia, mbona Daudi alizini? Mbona Daudi alizini? Lakini sheko mbinguni. Kumbe anakuingilia juu ya kukamate. Unapofanya uzinzi ndugu yangu, ujue unajiingiza katika utumwa wa dhambi. Na unapojiingiza katika uzinzi ndugu yangu, ukiingia katika uzinzi ujue kwamba pengine au ujue sema utakufa ni leo, haujui utakufa ni kesho. Wewe kufa unashinda kutubu kutengeneza, unaenda jehanamu kwa sababu ulifuata vitu visivyostahili. Soma Biblia mzuri, kwa sababu Biblia usifuate Mungu kwa sababu mtu alifanya, hapana. Biblia inakataza. Usifuate mtu kwa sababu mtu alifanya kile, usifuate mtu kwa sababu alisema kila mimi niseme. Soma Biblia. Kile mtu alifanya ni kizuri. Kile mtu alikisema ni kizuri, soma Biblia. Biblia inakataza kila kitu. Unasikia? Usifanyize kwa sababu watu wa zamani walisema najua beko mbinguni, hapana. Haujajua kama beko mbinguni, hujajua kama kitu gani. Rendezvous ni siku ya mwisho. Daudi alipiga Goliati na jeshi yote ikakimbia, na Yesu Kristo alipiga shetani na mademo yote ikafanya nini? Ikakimbia. Unasikia? Mfano mwingine tuangalie, mfano mwingine ni mfano wa Sulemani. Sulemani ni mfano wa mfalme wa amani. Sulemani ni mfalme, ni mfano wa nani? Mfano wa mfalme wa amani. Na Yesu Kristo ni mfalme wa nini? Ni mfalme wa wafalme wa amani, Yesu Kristo. Unasikia? Sasa usifuate kwa sababu Sulemani yeye alikuwa alioa wanawake wangapi? Sulemani alifanya kitu gani? Usimfuate Sulemani, hapana, tufuate sasa Yesu. Wale wote ilikuwa ni maandalio tu. Wote ilikuwa ni maandalio ya kupitia Yesu Kristo. Kumbe ndugu yangu, tuangalie kitabu cha Isaka. No, Isaya, pardon. Isaya 9. Isaya 9:6 mpaka 8. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba ya Milele, Mkubwa wa Salama. Kuongezwa kwa utawala wake na salama hakutakuwa na mwisho, juu ya kiti cha ufalme cha Daudi na juu ya ufalme wake, kusimamisha Na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi utafanya maneno haya. Bwana alituma neno kwa Yakobo na likaangukia Israeli. Kumbe ndugu yangu, hiyo maajabu anatuambia hapa, na ataitwa mwenye ajabu. Ni ajabu gani ndugu yangu? Najua ni ajabu. Kila anayemwamini Yesu Kristo ndugu yangu ataona maajabu. Unapomwamini Yesu na kukiri kuwa Bwana wa Mwokozi, utaona maajabu, kwa sababu hata mchawi anapokuja na vitu vyake ndugu yangu hayakuloke, bitafika bitalungula, kwa sababu unaye Yesu ndani yako, unaye Kristu, unatembea katika haki. Anapotuma uchawi wake ndugu yangu, uchawi anakutumia uchawi, aya kuroge binalungula. Na binapolungula ndugu yangu, utaitwa mchawi. Utaitwa mchawi. Hawajui kwamba Yesu Kristo ndio mchawi wa wachawi. Hawajui kwamba Yesu ndio mlozi wa walozi, kwa sababu watakutafuta munjia nyingi sana. Lakini kiajabu, kwa sababu Yesu Kristo ni wa ajabu, ana matendo makubwa sana. Unapomwamini utaona maajabu yake kwa ajili yako wewe unayemwamini. Unapokiri kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wako ndugu yangu, utaona maajabu mingi sana. Wachawi watakutafuta munjia mingi sana ndugu yangu, watakutafuta mkila namna, lakini hawatapata nafasi kwa sababu Yesu Kristo anakuzunguka. Na Biblia inatuambia utakula sumu haitakufanya na haitakuzuru, utafinyanga nge na nyoka haitakufanya haitakuuma, kwa sababu Yesu yuko pamoja nawe. Na ndio maana wako wanakuja wachawi, wachawi wanakuja wanakuroga, wachawi wanakutafuta chochote mahali popote, wanasema huyu mtu ni mchawi, kwa sababu hawakuoni katika chanda yao, lakini wanakuta mchawi, kwa sababu Yesu Kristo aliyekuwa ndani yako ndio yuko anatenda maajabu. Yesu Kristo aliyekuwa ndani yako, Yesu Kristo anatenda vitu vikubwa, anakuficha, anakupatia amani, anakukinga kwa kila kitu, kila maarifa ya shetani, anakukinga, anakuzunguka. Lakini wakisha kushindwa wanakuita mchawi. Kama ni Bwana anakutafuta munjia yote, unasikia anakushinda, anakutangaza mwingine, anasema ule ni mchawi ule, mwachane naye, kwa sababu alishalunguliwa na vitu vingi sana, analunguliwa na vitu vya mingi sana. Na kama ni mwanamke vile vile anamshinda Bwana, anamtangaza mwingine kusema ule ni mchawi, bwanangu ni mchawi mnyumba. Unasikia? Kwa sababu juu ya nini? Analunguliwa na vitu vingi sana. Yesu anapokuchunga ndugu yangu, anakuchunga kwa kila kitu. Unapokuwa katika Yesu Kristo na kutembea katika mapenzi yake ya Yesu Kristo, jinsi anavyopenda mapenzi ya Mungu, unapotembea katika mapenzi ya Mungu ndugu yangu, na Mungu anakuchunga kwa kila kitu, anakupiganisha kwa kila kitu. Na ndio maana wanakuambia sema ule ni wokovu gani ule? WOKOVU gani ushoeleweka? Sikani kufasiria ndugu yangu, Biblia inatuambia hivi. Tukisoma Biblia inatuambia hivi, dunia haitamielewa, lakini mbingu itafanya nini? Itamielewa. Anayekwenda mbinguni hana mchanganyiko ndugu yangu. Anapokwenda mbinguni, mtu wa kwenda mbinguni hana mchanganyiko. Na njoo pale dunia itasema mbona mtu haeleweki? Mbona mtu yuko hivi? Kwa sababu hauna mchanganyiko. Unafikiri muda wote maneno ya Mungu, unaikala unakumbuka kila mara maneno ya Mungu, utafika je mbinguni? Unaikala maana unakuwa akili yako yote unaitia katika neno la Mungu, na watakuita sasa huyu mtu anakuwa malaria kichaa, mbona enei tena, mbona vieleweki wenyewe anafanya, mbona unaeleweka tu bien sana. Lakini dunia haitakujua, haitakuelewa. Dunia na watu wake hawatakuelewa, lakini mbingu inakuelewa. Mbingu inakujua, mbingu inakufungulia milango, mbingu inakukinga kwa kila kitu, kila uchawi ndugu yangu. Kwa sababu kama ni Bwana mwenye anapenda akuingize katika mila yake, akuingize katika uchawi wake, akuingize katika kila kitu yenyewe kwa nako anafanya, akuingize. Sasa unapokataa unasema namtegemea Mungu, sitaki. Oh ndugu yangu, Anakutumia kila kenye anapoona, anasema hiki kitamu, anatuma kinalungula. Kwa sababu sio Mungu kulunguza, ni Mungu. Ndio hiyo majabu anatuambia. Banatuambia na jina lake litaitwa mwenye ajabu. Ni jina la ajabu. Unapotembea, unapopata magonjwa, unapoita tu jina ya Yesu unapona. Ndugu yangu, tunapona vingapi ndugu yangu? Tunapona vingapi? Tunapona. Jina la Yesu linatisha, ni la ajabu. Yesu yupo leo, jana, kesho na hata milele. Hakuna mwingine ndugu yangu. Hakuna mwingine. Tunatoka mbali ndugu yangu, tunatoka mbali. Jina Yesu ni ajabu, linatenda kabisa. Unapotafutwa ndugu yangu na wachawi hautaonekana. Unaporogeka mfalme haurogeki. Na wanakutangaza kusema ule mchawi, ule ni mchawi, ule mama ni mchawi, anakokota na watoto wetu mchawi, anakokota na bibi yangu mchawi, ule baba ni mchawi, anakokota. Sio mchawi, anamuingiza maneno ya ukweli. Kwa sababu ndugu yangu, sikia nikufasirie, unapoingia mkanisa kama haupati vita, jua hapo hauyafika. Unapoingia mkanisa unaingia na kutoka, unalala mzuri na jua hapo hauyafika ndugu yangu. Lakini wokovu wa kweli, kwa sababu hata Yesu anasema sikuja kuleta amani, nilikuja kuleta matengano. Kwa sababu neno lake, neno la Yesu linafaa nini? Ni upanga. Mtu anapookoka kama yuko mnyumba, baba watamchukia mtoto mwana okoka. Akiokoka kwa ukweli. Ndio pale Yesu alisema sikia kuleta amani, sikia kuleta matengano. Bwana atachukia bibi, bibi atachukia bwana, mama atachukia mtoto, mtoto atachukia mama, mkwe atachukia mkwe. Hivi kwa sababu juu ya nini? Kwa sababu anapata neno la ukweli. Lakini kama yachukiwa ndugu yangu, ujue kwamba wokovu yako haujafika. Kwa sababu Yesu mwenyewe alipata majaribu mingi sana. Alijaribiwa, shetani alimjaribu kwa sababu alikuwa kuleta nini? Alikuwa kuleta wokovu wa vya kweli. Kumbe ndugu yangu, tutoe katika sheria, tutembee katika Kristo. Tutembee katika Kristo ndugu yangu. Kristo ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Dunia inaisha, dunia inapita. Hivyo tuko tunaviona vitapita, vitakunjwa kama karatasi ndugu yangu. Lakini neno la Mungu linasimama milele na milele. Vyote vitapita ndugu yangu, lakini neno la Mungu litasimama milele na milele. Ndio kwa na tutoe katika sheria, tutembee katika wokovu wa Yesu Kristo. Yesu ameshashuka, Yesu alileta wokovu wa vya kweli, kumbe tutembee katika Kristo ndugu yangu. Machache nilikuwa nayo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu ambariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.